Hivi ndugu zangu, hivi mmekinoti hiki kitu sasa hivi kwamba watu machawa wa rais au watu wa huko CCM sasa hivi wanajaribisha kutwist this whole thing kwamba yani watu wanamsema yule mama kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ya dini. Wanajaribu sasa hivi kubadili ishu iwe ishu ya dini ili watugawe. Hapana, hii sio ishu ya dini. Kina Mange ni Waislamu sisi. Hii ishu sio ya dini. KWENYE HII ISHU YA KUDAI HAKI TUNAUNGANA WAKRISTO NA WAISLAMU. Tanzania haina udini, haijawahi kuwa na udini. Tanzania haijawahi kuwa na ukabila. Hapa tumeungana watu wote. Yaani nyinyi kinachowafanya sijui mnaona hivyo ni kwa sababu tu sisi Waislamu tuna bahati mbaya kwamba sisi viongozi wetu wote wana matatizo haya mawili, njaa na hawajasoma. Mashehe wote njaa na shule hawajaenda. Yaani sisi kinachotuponza ni kwamba hakuna sadaka msikitini tukitoa sadaka shilingi 100. Kwa hiyo wale mashehe wetu nyie mnawapata kwa sinia la ubwabwa tu. Mkiwawekea tu sinia la ubwabwa na tende mmewapata. Kule kwa wenzetu wa Kristo hamuwapati kwa sababu wako vizuri. Alafu kule kwa Wakristo wote wamesoma ma PhD, ma masters, manini, hamuwadanganyi. Kwa hiyo msijaribu kutwist hii eti kwa sababu mmewapata viongozi wetu sisi Waislamu, kwa sababu wana njaa zao mmewapata, ndio mseme eti hii watu hawamkubali yule kimama kwa sababu ya dini. Hakuna, sio dini, sio nini. Hatumtaki kwa sababu anatunyima haki.